Bwana ni kitu ya kibabe sana. Twende sambamba, wanaita Gwenda, yani vita. Inahusu historia ya msitu mweusi. Imewekwa maneno ya Kiswahili na Mlagalila originali kama kawa, the king of vocal, bingwa maswaga, ni Temzo Nyembe. Tunaendelea kuwakilisha vyema. Patamu hapo. Sasa msitu unawaka moto mara mbili. Ogopa sana adui yako akijua tayari hapo umemjua. Ajipange vyema nao jipange vyema. Sasa ni furu mtanange. Wa maana mtawala mdogo ametoroshwa. Yani wale makamanda walifanikiwa kumchukua mtawala Koba. Na kikosi kinakuja kinaongezeka. Wanafahamu wenzao wamevamiwa tena na yule mateka walimchukua Koba akombolewa tena. Sasa kinawaka. Kinawaka. Heheya. Woo!
Ibala.
Tayari wanahisi sio salama.
Oyula.
Wanakuja. Aya, anajua hao wanakuja. Sasa cha msingi wanabidi yeye ajue anapambana vipi na wao wabaki kumlinda yule. Akasema sawa. Inatakiwa waende wapambane. Sasa yeye anabidi akwende kupambana ili kuwazuia, wakati huyu na wengine wanaendelea kuweka usalama wa mtawala Koba. Hiyo tayari wamehisi wale wanakuja, kwa hiyo anabidi aende.
Afu.
Anakwenda wapi? Amewaacha na Koba ili yeye aende akapambane kwa ajili ya kuwazuia wale. Iongeze usalama kwa mheshimiwa au mtawala Koba na wengine hapa. Maana tatizo limekuwa zito na wao jamaa wanakuja mzee baba. Kama wote. Kama wote. Vurugu kama zote. Kinawaka. Woo! E bwana, wanakula chocho kama zote, wanasambaratika. Hatari hatari. Balaa balaa. Jamaa kahisi jambo. Kwa huku kweli. Ngoja mimi nikule chonchi ya huku. Akala chonchi anayoijua. Waliendelea kumvuta taratibu, kumhamisha, kumpeleka sehemu salama mtawala Koba. Kwa maana jamii yao imeishavamiwa. Kwa hiyo ni kuzamia tu katika misitu na kutafuta sehemu ambayo inaweza ikawastili kwa majanga ambayo yanaendelea ya uvamizi. Panataka umakini wa hali ya juu. Hawajamani wengi eti. Mara ghafla anaziona njemba hizo zinapita.
Kakabwa Koba.
Mlinde mtawala Koba.
Waluma.
Unamaanisha nini?
Wimana Galu.
Watu hawa ni wengi, Garu anahitaji msaada. Maana Garu alisema anakwenda kuwazuia, hawa ni wengi.
Lata.
Lakini huna hata silaha mkononi kwako. Anasema anakwenda kumsaidia Garu wakati kwa mikono mitupu, inakaaje? Aliitazama mikono yake. Kaona hata yenyewe inaweza kawa silaha tu. Jamaa kasepa kahegepa. Hehe. Wa? Anakwenda kutoa msaada.
Gizama.
Gizama.
Chiga.
Chiga.
Baka.
Waache waende. Anamwambia waache waende kama wameamua kwenda, waache waende. Eti wanakwenda kutoa msaada baada ya kuona jeshi lililopita pale ni kubwa, yule bwana mdogo litamtoa jasho. Haya, upande wa pili, miongoni mwa wale watekaji kuna bwana mdogo anachukua tope jeusi anajipakapaka ovyo ovyo. Miongoni mwa wale majasusi au manyang'au waliokuja kufanya utekaji katika kijiji hiki.
Anachukua tope jeusi na kujipakaza pakaza ovyo.
Ulakapuka.
Nini unafanya?
Yigulaga.
Haiwezi kukusaidia.
Kamana.
Kama huwezi kufanana na sisi rangi. Huyu jamaa anajipaka tope, kumbe anataka kuwa mweusi.
Aga.
Ambewe ni laana. Pisha huko. Siku zote watu katika jamii za misitu au vijijini zaidi, au tunazungumzia ile misitu minene, huwa wanaamini ngozi nyeupe ni laana. Unapozaa mtoto na kuwa mweupe sana kupitiliza ni laana, na ndio maana wanaona kama wazungu au kitu fulani. Sasa huyu anamwambia we ni laana, na bwana mdogo inaonekana ili neno linamkeraga sana, na ndio maana leo alikuwa anajaribu kujipiga hata tope afanane na weusi, lakini bado anaambiwa haitosaidia, we ni laana. Haya, wanakwenda mbio mbio kwenda kutoa msaada. Hehe.
Zonko.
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 Zonko wewe. Tafuta Zonko. Sikapita kona zipi? Kumekucha. Amesema anakwenda kupambana na wa jamaa ili kuwazuia wageni waliovamia katika jamii ndani ya misitu hii. Alihisi jambo akabidi kutulia sehemu. Njemba zinapita hizo. Tayari sana. Misitu si salama hii. Kosi la bingwa maswaga. Ehe. Bwana wako na spidi kama zote, kuna mtu amekula naye sani moko. Yule bwana mdogo aliyekuwepo katika hiki kijiji kama mwizi, na ameavagaa katika maeneo haya. Alikuja kuiba na kutana na mtanange mwingine. Ndio yule bwana mdogo aliyekuwa ameiba mapande ya nyama anakimbia, na aliachwa huru aende. Sasa huko mbele ameenda kukutana na njemba za maana. Ni misitu ambayo ilikuwa na jamii mbalimbali ambazo zimejitenga katika maeneo tofauti tofauti, lakini ya karibu. Lakini sasa imetoka jamii moja katika maeneo ya jangwa huko, ndio imekuja kuleta unyang'au kama huu. Inahitaji kushika tawala ya misitu yote. Bwana mdogo anajitahidi kukimbia. Ya. Hatimaye anakutana na manyang'au uso kwa uso. Hey! Hey, hey. Anakutana na ule asiyefuata kwa bure.
Hatari hatari.